Somo langu kubwa kwa leo nitajaribu kuzungumzia habari ya nyakati na majira, lakini nikianza somo hili katika kitabu cha Luka sura ile 21 mstari wa 24. Maandiko yako kama ifuatavyo, yanasema: wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa mpaka majira ya mataifa yatakapotimia. Kwa hiyo kichwa cha somo ni majira ya mataifa. Lakini maneno haya yalizungumzwa na Bwana wa ulimwengu, yalizungumzwa na Bwana Yesu Kristo, ambao unasoma ni katika Luka 21:24, lakini katika Mathayo sura 24 mstari wa kwanza, Yesu baada ya kutoka katika hekalu aliweza kuwa na wanafunzi wake wale 11 wakiwa faragha, wakamuonyesha lile hekalu la Yerusalemu wakisema, tazama Bwana, jinsi hekalu hili lilivyo zuri. Lakini Yesu akasema kwamba mnatazama kwamba ni zuri hili, hakutasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ilikuwa ni baada ya Sabato, maanake ikawa imeingia Jumapili, siku ya 11 ya mwezi wa Abibu katika ule mwaka wa 30, siku za mwisho mwisho kabla Yesu hajasulubiwa msalabani. Sasa Yesu akazungumza akasema, wataanguka watu gani? Wayahudi. Lakini Yerusalemu, ule mji wa Yerusalemu utakanyagwa na mataifa mpaka majira ya mataifa yatakapotimia. Sasa ukirudi katika Danieli sura ya 8, lakini hata kabla ya Danieli sura ya 8, katika ile Mathayo 24:15 kuna kipindi Yesu akisema, mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, halafu asomaye na fahamu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe akarudi kwa Danieli. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kupewa taarifa za nyakati na majira ilikuwa ni Danieli, lakini wakati huo huo mpaka huyu Yohana ambaye miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Na ukitazama maandiko ni kwamba Danieli alipendwa sana na Mungu na malaika walisema hivyo, lakini vile vile Yohana aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu alipendwa, na katika hili wakapewa, wakaunganishwa kitabu cha Danieli na Ufunuo kikizungumzia habari ya nyakati na majira. Kwa somo la nyakati na majira ni somo la watu ambao walipendwa ili wazijue siri za Mungu na wajue mpango wa Mungu wa ukombozi. Sasa hapa kwa leo nitazungumzia habari ya majira ya mataifa, kwamba unaposema majira ya mataifa na kukanyagishwa patakatifu, ndipo narudi katika kitabu cha Danieli ile sura ya 8, lakini kuna mahali panazungumza katika Danieli 8:13 wakasema, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Ukisoma ile 8:10 anasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Lakini bado narejea kujua nyakati za mataifa. Nyakati za mataifa maanake ni mataifa nje ya taifa la Israeli, kwa sababu kuna kipindi kirefu ambapo Mungu alishughulika na taifa la Israeli na alikuwa na ahadi na Ibrahimu, lakini baadaye ikaonekana wana wa Israeli kuna kipindi sasa Mungu akalichagua taifa lake, wakaenda katika nchi ile ya Misri. Walikwenda katika mwaka wa 1927 ama mwishoni mwaka 1920 26, kipindi ambacho walikuwa kama 70 wakiongozwa na Yakobo ambaye alikuwa na jina lingine akiitwa Israeli. Kwa walikwenda katika ile nchi, ni kwamba Mungu akaanza kuwatenga, wakakaa kule miaka 430 katika ile nchi ya Misri, na wakatoka Misri katika mwaka wa 1496 kabla ya Kristo, ndivyo walivyotoka Misri. Wakatoka ile wakasafiri jangwani kwa muda wa miaka 40, lakini baadaye ikaonekana Yoshua akawaingiza katika ile nchi ya ahadi katika mwaka wa 1456 kabla ya Kristo, ndio wakawa wameingia katika ile nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya ahadi. Kwa walipitia mambo mengi katika ile nchi, na ndio maana kuna wakati fulani ukitazama vizuri unakuta ni kwamba ilikuwa ni mfano kwamba waingie wakae kama miaka 1000, lakini matokeo yake ni kwamba walimwasi Mungu, hawakuweza kutimiza ile ahadi, na ni ahadi ambayo baadaye itakuja Yesu ataitimiza katika miaka 1000. Hii naisema wazi kwa sababu ukitazama kutoka mwaka 1456.
Kabla ya Kristo walivyoingia katika ile nchi mpaka kipindi amri ilipotolewa kujenga upya Yerusalemu katika mwaka wa 20 kwenda mwaka wa 21 wa mfalme Artashasta iliyotolewa mwaka 456, kutoka 1456 mpaka mwaka 456 ni kama kuna miaka 1000 pale. Lakini kile miaka 1000 ina mchanganyiko, hawaku ile ahadi ya Mungu ya kuingia katika nchi yenye maziwa na asali ilikuwa ni ya mfano, haijatimia. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo 20 ule mstari wa 4 ipo ahadi ya mapumziko ambapo Ibilisi shetani atafungwa na Yesu atatawala miaka 1000. Sasa katika hizi nyakati, katika kile kipindi chote ikaonekana kwamba nyakati za mataifa zinaanzia wapi? Unaposoma vizuri katika nyakati ambazo zimetajwa vizuri katika Biblia ni kwamba umetajwa kwa kina utawala wa Babeli, umetajwa utawala wa Umedi na Uajemi, umetajwa utawala wa Uyunani ambao ni Ugiriki, lakini baadaye kukaja utawala wa Rumi ambapo mpaka Yesu wakati anazaliwa, wakati wa mfalme Herode ilikuwa ni chini ya utawala wa Rumi. Sasa ukisoma vizuri katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 27 mstari wa 6 kuna kitu ambacho tunaona pale kunafanyika uhamisho wa Babeli. Na kwenye kipindi hicho ni kwamba Mungu akatia mataifa yote ya ulimwengu chini ya utawala wa Nebukadreza mfalme wa Babeli. Sasa Nebukadreza ufalme wa Babeli alivyoanza, maana ni kwamba ndio kipindi sasa ambacho nyakati au majira ya mataifa yanaanza. Ni kipindi ambacho taifa la Israeli lilikuwepo, lakini lilikuwa chini ya tawala za ulimwengu. Sasa unapoangalia sasa vizuri, ndio maana nikisema ukijifunza nyakati na majira, na ndio maana katika masomo yaliyopita kuna kitu tunaita kronolojia. Yaani kronolojia ni mfuatano wa matukio ya ulimwengu yanayohifadhi rekodi ama taarifa za ulimwengu bila kuondoa chembe ya shaka. Ndio maana katika kuzungumza kwangu kama mimi Mwalimu Samueli, katika uchunguzi wa kina na ufunuo wa kimungu, na nitayarudia haya masomo kwa kina siku zote, kwa sababu ninajua tunaishi katika sayari ya dunia ambapo kuna wakati fulani mwanadamu anakuwa kama ana mizaha, anakuwa kama mnyama ng'ombe ama mbuzi ama kondoo, yupo yupo, hajui ametoka wapi, hajui yuko wapi na hajui anakwenda wapi. Anakuwa kama mnyama wa kuchinjwa. Lakini ili uweze kujua sayari hii ya dunia, lazima utazame dunia na dini za ulimwengu. Na nimejifunza vingi kwamba katika kujifunza nikakuta kwamba wanadamu wanapenda, wapo wanaopenda kuifikia kweli na kuna wengine kwa bahati mbaya wasiifikie. Tumepewa karama na vipawa tofauti, na kuna wengine wameamua kwamba haya mambo hayapo, lakini hakuna mwanadamu hata mmoja anaweza kasema, hata unayenisikiliza, kwamba okay, mimi sipo duniani, yani huu mchezo wa maisha mimi haunihusu. Hayupo mtu ambaye hawezi kusema mchezo wa maisha haumhusu. Lakini kuna ulevi ambao ni mbaya kuliko ulevi wa pombe, ulevi wa gongo au wa cocaine. Katika ulevi mbaya kuliko ulevi niliopata kugundua duniani ni ulevi wa imani za kidini. Ukileweshwa dini unaweza kuwa ni miongoni mwa watu wajinga, miongoni mwa watu wapumbavu, miongoni mwa watu wasiojitambua, kiasi kwamba unaweza ukaaminishwa chochote halafu usichunguze ukapokea, unakuwa ni mlevi kama walevi wengine. Katika uchunguzi huu ni kwamba utakuta zipo taasisi kubwa za dini. Unaweza kukuta taasisi kubwa kabisa ya Roma ipo pale, na kuna taasisi kubwa utakuta ni Mashahidi wa Yehova, utakuta ni Wasabato, utakuta ni Waislamu wa kila namna. Sasa tunakuwa kama watoto wadogo tusiojua, kumbe hii vita ni uzima na mauti. Lakini unakuta kwa nini watu, unakuta kuna watu wasomi wakubwa kabisa, halafu anatetea kitu ambacho ni ubovu, hakiingii akilini, halafu ni uongo, lakini anautetea. Na ndio maana kuna wakati lazima uamini kwamba kwa mfumo huu hata Biblia inaposema kuna shetani, kweli ni shetani yupo. Sasa katika ule uchunguzi nimechunguza, si kwa sababu ya kule kuchunguza kwamba eti labda Mwalimu Samueli huwa na akili nyingi, hakuna chuo nilichokwenda. Lakini kuna mwalimu mmoja mkubwa sana ambaye ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kazi yake ni kumtia mtu katika kweli yote. Na ndio maana nadiriki kusema kwamba neno la Mungu likiwa linaongozwa na Roho Mtakatifu ndio kweli yote. Lakini acha nisiondoke katika nilichokizungumza kwamba majira ya mataifa kama nilivyosema Yeremia 27:6 kwamba ilikuwa ni katika mwaka wa 8 Unaposoma Wafalme wa Pili 28:12, ambapo mwaka wa nane wa kutawala yule Nebukadreza mfalme wa Babeli, mwaka wa nane, kwa sababu Nebukadreza mfalme wa Babeli alianza kutawala katika mwaka wa 607 kabla ya Kristo, na kipindi hicho hicho ndipo ambapo Danieli na wenzake wale watatu walichukuliwa katika uhamisho wa Babeli katika ule mwaka wa nane. Na Danieli huyu sasa akaonyeshwa mambo mengi sana kuhusu habari za mataifa. Kwa hiyo akaonyeshwa jinsi ambavyo mataifa sasa, utawala wa mataifa au nyakati za utawala za mataifa nje ya taifa la Israeli, kipindi ambacho taifa la Israeli likawa chini ya falme za ulimwengu, ilikuwa ni katika mwaka wa 599 kabla ya Kristo. Kipindi hicho ndicho kipindi cha uhamisho wa Babeli. Wasomi mbalimbali waliokwenda vyuo vya Biblia vya makanisa tofauti wataongea tarehe tofauti, lakini ninachosema naongea kwa asilimia 100. Huwa 99 mara nyingi napenda kuziita za shetani, kwa sababu shetani atakueleza mazuri sana mpaka asilimia 99. Anaweza kuzungumza asilimia 100 ni Mungu. Kwa haya maneno ninayozungumza leo nayasema nikiamini kwamba naongea ni neno la Mungu ambalo nitakapoongeza ama kupunguza yale mapigo yaliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo, maanake nitayapata. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho na uhakika nacho. Kwa hiyo ilikuwa ni katika mwaka wa 599 ambapo ile Babeli walianza kutawala ulimwengu. Lakini katika kutawala wametawala miaka mingapi? Miaka 70, kutoka mwaka 599 mpaka mwaka 529 kabla ya Kristo, ndio kipindi ambacho kimekuwa kipindi cha utawala wa Babeli. Lakini baada ya hapo ulifuata utawala wa Umedi na Uajemi. Utawala wa Umedi na Uajemi maana ulianza katika mwaka wa 529 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 334, ndipo ukaondoka Umedi na Uajemi ukaingia Uyunani, ambaye mtawala wa kwanza alikuwa ni Alexander Mkuu. Sasa kutoka hapo utawala wa Uyunani ulitawala mpaka mwaka wa 234, ndipo ukaingia utawala wa Rumi. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba Babeli ilitawala miaka 70, halafu Umedi na Uajemi ikatawala miaka 195, lakini ikaja Uyunani ikatawala miaka 100. Sasa hii unaikuta vizuri kabisa katika Daniel sura ya 7 mstari wa 12, anasema hawa wanyama wengine watanyang'anywa mamlaka yao, lakini maisha yao yatadumishwa kwa wakati na majira. Sasa ile neno wakati ukiliangalia ni mwaka ambapo ni siku 365. Na kiunabii ni miaka 365. Inakubaliana na ile miaka 70 ongeza 195 ongeza 100 unapata 365. Sasa kuna sehemu iliyobaki ambapo ni wakati wa utawala wa pembe ndogo. Inazungumza habari ya siku nyakati za jioni na asubuhi 2300 katika Daniel sura ya 8 mstari wa 18, ambayo ni miaka 2300, ambayo hii inaonyesha kipindi cha utawala wa Rumi, ile pembe ndogo. Kama ilivyosema ni kwamba ukisoma Daniel ile sura ya 8 kuna mahali panasema katika moja ya pembe zile ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikakua kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota ikazikanyaga. Ndio maandiko yanasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, akamwambia mtakatifu mwingine, haya maono kwa habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Pointi yangu hapa inasema katika habari ya sadaka ya kuteketezwa daima, kwa sababu katika taifa la Israeli toka Misri wakaingia nchi ya Kanaani, walikuwa na sadaka ya asubuhi na jioni ya kuteketezwa ya daima. Sasa unapotazama kwenye uhamisho wa Babeli wa mwaka 599, kile kipindi maana yake ni kwamba makuhani karibu ni wote waliondolewa. Kwa hiyo baada ya kuondolewa ni kwamba kile kipindi cha sadaka ya kuteketezwa daima ikakoma pale. Kwa hiyo akasema na kuna kosa alifanyalo ukiwa. Kosa gani? Ukisoma maandiko ni kwamba kulikuwa na kosa la Manase, kwa sababu Manase aliweza kufanya ibada za sanamu, akawapitisha watoto katika moto. Kwa hiyo kuna makosa matatu katika Biblia yanazungumza. Kulikuwa na kosa la Adam la bustani ya Eden, kulikuwa na kosa la Yeroboam na kulikuwa na kosa la Manase. Kwa hiyo maanake kosa la Manase linazungumzwa ambalo limesababisha uhamisho ule wa Babeli. Kwa sema haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini? Kwa ukitazama ni kwamba mwendelezo wake ni katika habari za nyakati za mataifa. Ndipo maanake hata Yesu alivyosema katika 21:24 kitabu cha Luka anajaribu kuzungumza Kwamba ile Yerusalemu wasema wataanguka kwa ukali wa upanga Wayahudi, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa mpaka majira ya mataifa yatakapotimia. Maanake kipindi hicho wakati Yesu alikuwa duniani, japokuwa wapo taifa la Israeli lipo, lakini ilikuwa chini ya utawala wa Warumi. Kwa hiyo maanake ni kwamba bado Yerusalemu ilikuwa inakanyagwa na nani? Na mataifa. Kwa hiyo kuna namna fulani kutakaswa kwa patakatifu kunaendana na majira ya mataifa. Ndio maana ukisoma Paulo katika Warumi sura ya 11 mstari wa 25 akasema, kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Kwa hiyo katika mambo tunayozungumza haya ni kwamba unajaribu kuitazama Biblia kama kitabu kilicho sahihi kuliko vitabu vingine vyote.